Oh, asanteni sana kwa majina ni Nywele Sauce. Nataka kuongea kidogo hapa kwa sababu nimeona venye rafiki yangu Dennis ameongea na huyo mwingine mwenye juzi alikuwa analia hapa Jacaranda ya kwamba yeye ndiye alibeba William Samoei Ruto na baiskeli, pia analia. Sasa hii anasema ati yeye ako kwa UDA, yeye ako kwa serikali, serikali nafanya kazi, sijui amuke asubuhi ufanye nini. My friend, nataka niwaambie, na ndio kwa maana nawaambiaga kila siku, si ati kila siku lazima uguze hizi microphone. Guza microphone ukiwa na agenda. Hakuna kitu ngumu dunia hii kufanya kama kupiga siasa na njaa. Umejua kina Dennis wanapiga siasa na njaa, na hiyo ndio side hustle yao. Wanataka wapige siasa ndio mwanasiasa waone hawa ni maangels wapewe pesa. My friend, sisi watu wa Azimio, na hiyo ndio kwa maana nawaambiaga Raila baada ameshinda wanasiasa wote wa Kenya. Kwa sababu Ruto ako na followers ukina Dennis wanamfuata juu ya pesa, na Ruto pia ni mjanja. Ruto akishajua ya kwamba ukina Dennis hapa Waluhya njaa imeshinda, Ruto pia anaweka bei ya vitu zinakuwa juu. Wakina Dennis wadala wapige kelele bei ya vitu zimepanda, wakina Dennis wanaanza kusifu Ruto ati Ruto ni mzuri ndio aonekane apewe 100 bob. Nataka niwaambie Raila Amolo Odinga ana followers, Raila Amolo Odinga kuna diehards. Na ndio kwa maana sisi watu wa Raila Amolo Odinga tunakufa na Raila Amolo Odinga, atupee asipotupea. Mimi kitu ya kwanza niko na pesa zangu, si lazima nitegemee pesa ya siasa. Na hata wewe usinipee pesa ya siasa, mimi mwenyewe najua kujisimamisha. Na ukitaka kupeana pesa, tafuta nani? Tafuta huyu Dennis, pea pesa. Huyu ndio mwenye anaweza chukua pesa kwa siasa. Kuna kitu moja hapa nimekuwa nikilia hii Kenya mzima na watu wa Kenya wasikii. Nilisema hapo wakati wa recruitment, wanajeshi wakuja wachukuliwe Jacaranda, walikataa. Saa hii sasa wanapeleka vijana wenye wamelelewa na mabluba na nini na nini, wanaenda kupigwa bunduki huko. Alafu mtu mwingine hapa huyu sijui Ruto anachagua watu aina gani? Ati anasema ati sasa ni kushoot to kill. My friend, mimi nakuambia hivi, kama Al-Shabaab washa kushinda, na hii ni warning yenye nilikupea mapema. Nilikuambia ukitaka kufanya recruitment usichukue mtu ati mtu amemaliza form 4. Hakuna mahali Kenya Al-Shabaab anauliza mtu ati nionyeshe barua zako za form 4 ndio nikupige risasi. Al-Shabaab ni mtu ambaye anataka uhai wako. Hakuna siku atasimama na wewe akuulize ati umemaliza form 4, ataleta makaratasi zako ndio nisikupige ama nikupige. My friend, mkitaka mtu mwenye anaweza deal na Al-Shabaab, tumia mtu mbaya kupiga mtu mbaya. Usitumie mtoto wa pasta kupiga mtoto wa mwizi. Al-Shabaab ni mwizi na ni mtu muuaji. Tumia watu wabaya, watu ambao hawana kazi. Tumia mtu. We unaona mtu kama mimi ni mtu sina kazi. Ukinionyesha Al-Shabaab niambie huyu ndiye Al-Shabaab, nitafanyia Al-Shabaab nini? Unachukua mtoto wa mdosi, mtu ambaye yeye kwa nyumba ameshinda tu na remote, anafikiria bunduki ni remote, unapeleka ati apigane na Al-Shabaab. Hawa watu wa mapolisi wenye mnaandikanga Al-Shabaab wataua wote, kwa sababu nyinyi mnaangalia makaratasi na mnaangalia pesa yenye imeandikwa nyuma ya karatasi. Mkitaka recruitment mzuri, kujeni Jacaranda. Hapa Jacaranda ndio kuna watu ambaye wanaweza pigana na Al-Shabaab. Mtu ambaye anakimbizana wakati wa nini, wakati wa demonstration, huyu mtu anarusha mawe kutoka asubuhi mpaka jioni. Huyu mtu ukimfundisha bunduki na muonyeshe Al-Shabaab ni huyu, atafanyia Al-Shabaab nini? Sasa hii mnatuambia ati shoot to kill. Unataka hata sisi watu wa Jacaranda ati tukisema Ruto amepandisha bei ya mafuta tupigwe risasi, na hii ni haki yetu. Sasa hii Ruto anasema ati nobody can stop hii mambo ya housing. Anatishia mpaka majudgment wetu, anatishia mpaka wabunge, amenunua wabunge, amenunua sijui majaji. Jaji akiongea tu kitu mbaya hivi anasema hakuna mwenye atasimamisha. Ruto mmoja anataka kuwa president, Ruto mmoja anataka kuwa mbunge, Ruto mmoja anataka kuwa senator, Ruto mmoja anataka kuwa nini? So uwe nani? Martha Koome basi ukuwe judge. Tujue basi umewacha president, wewe ni judge. Kwa sababu kazi ya Martha Koome ndio sasa unafanya zaidi. Martha Koome majaji wakiongea tu kitu hivi, waseme hii maneno haikufuata sheria, iko hivi na hivi. Ruto kesho ako juu ya gari.
Na nguo za kitambo, nguo za Wajaluo kitambo zenye wazee walikuwa wanavaa wakienda kukula nyama. Ruto anavaa, anakuwa juu ya gari na kofia yenye imekunjwa zile Godfather. Anasema nobody, hakuna mwenye atasimamisha. Wewe ukitaka kuwa Attorney General, toa Martha Koome akuwe president, wewe urudi kuwe nini? Kuwa Attorney General. Kwa sababu wenye unaturula hapa Kenya ni ya ujinga kabisa. Huyu Dennis sahii analipiwa nyumba ya 5000, my friend. Kama mimi ndio hakuna mwenye ananipea pesa hata kwa Azimio hata moja. Lakini napenda tu RailaOdinga. Mimi ni mtu ambaye nikianza kuongea nasikia tu jina ya RailaOdinga ina flow tu kwa koo yangu. Na ndio naishi kwa nyumba ya 3 bedroom. Dennis juzi anaishi kwa nyumba ya mabati hapa. Hati anaanza kusema oh, William Samoei Ruto ni mzuri, William Samoei Ruto sijui amefanya nini nini, anachukuliwa hapa, anapelekwa hapa, akamsesa hapa. Mahali maskini wanaishi. Anachukuliwa nyumba ya one bedroom ya 6000. Sasa anaona Ruto amemsaidia, Ruto ndio Mungu. Umejua Ruto ni mtu mkora, na hii ndio kwa maana Ruto anataka watu kama ukina Dennis. Ruto hataki kufanyia Wakenya kazi kwa sababu amejua akiwafanyia kazi kila mtu atakuwa na pesa, hakuna mwenye atakuwa na muabudu. Ruto anataka apandishe bei ya vitu, ndio akitoka huko akikuja anakuja na ndege, anasimamisha pale kwa Manyuru, alafu anapanda V8 inamleta mpaka hapa kwa uwanja. Akifika hapa kwa uwanja, Ruto ndio huyo amepanda wheelbarrow, anasukumwa anapelekwa kwa uwanja. My friend, round zile mawe tutaweka hapa, hata mahali hiyo wheelbarrow itasukumwa hakuna. Jue ni mtu ambaye unatupima akili sana. Kwa hivyo tunasema raundi mkifanya recruitment msiangalie karatasi. Karatasi haitapiga Alshababu bunduki. Sisi watu wa Jacaranda, kujeni, tuko na experience ya kurusha mawe, tuko na experience ya kupiga ngumi. Kitu tunataka tu ni uniambie tu bunduki unashika hivi isikuangushe, piga magoti chini. Alshabab ndio ule amefunga kichwa na kitambaa, piga risasi 20 akuwe kama kichungi. Hii mambo ingine ya masomo hiyo pelekea watoto wa Karen huko. Lakini kama bado mnachukua watoto wa Karen ndio mnapeleka kwa jeshi, chukueni mpeleke wauawe huko na msiseme shoot to kill. Shoot to kill ni wewe.